Wananchi wa mtaa wa Ziko uliopo kata ya Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam wamedai wanalazimika kukaa na takataka majumbani mwao kwa takribani mwezi mmoja sasa kutokana na kukosekana kwa gari la kuzoa taka hizo, licha ya wao kulipa ushuru wa taka kila wanapohitajika kufanya hivyo. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wameeleza hofu inayowakabili kiafya, hasa watoto ambao wamekuwa wakichezea taka hizo bila ya kujua athari za kiafya ambazo wanaweza kuzipata.
Mwanzo kulikuwa kuna nini? Makokoteni yanapita. Ile likipita ukitoa buku lako 500 taka zinaondoka. Matololi yamezuiliwa, magari ya taka hayapiti. Wakikaa wakija siku mbili wanadai hela taka na mataka wanatuachia. La sivyo gari linasimama huko bondeni kwa Mikole. Roba ishajaa miezi mitatu. Wote bulula vipi roba upeke kwa Mikole au upeke kule kwa Mzee Shebe mwisho wa mtaa? Tunashindwa.
Mimi ningeshauri waje watutolee tu hizi taka, kwa sababu taka sio nzuri, zina mlipuko na tunazo hapa majumbani. Maana hapa tunakaa hapa wanauza biashara kina mama asubuhi pale wanauza biashara, watu wanakula, nzi wanatoka pale wanaganda kwenye vyakula, wanaganda tena hapa kwenye vyakula. Tuna hofu na afya zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Malapa Bwana Karim Malapa amekiri kuwepo kwa tatizo hilo ambalo amesema linasababishwa na mkandarasi mwenyewe kutokuwa na magari ya kutosha.
Tatizo kubwa la mkandarasi wetu kwamba huduma anazofanya kidogo zimesinzia, ndio maana unazikuta takataka zimejaa mtaani kwetu. Na hata tunapoenda kulalamika anasema kwamba mazingira ya dampo yanasababisha afanye hivi, na kutokana na kata yetu kuwa kubwa kwa huduma ya takataka. Hili ni chanzo kikubwa cha takataka kujaa mtaani na wananchi wanalalamika. Wito tu kwa mkandarasi ajitahidi kufanya hizi kazi kwa ufanisi zaidi, hata kama kuna mapungufu akodishe gari, kwa sababu ashachukua contract katika mtaa wetu, hawezi kuziondoa kwa wakati hizi takataka isilete madhara.